Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wito wetu kwanza kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, katika nyakati hizi za uchaguzi wachunge sana utendaji wao wa kazi. Ni wazi kwamba wao ni wanasiasa na wajumbe wa kamati za siasa za mikoa na wilaya, na sote tunaona wamekuwa wakitoka hadharani kutoa kauli za kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, na nyakati nyingine nyingi wakivaa sare za Chama cha Mapinduzi. Sasa katika nyakati hizi watofautishe kazi za chama na kazi zao za ukuu wa wilaya na mikoa. Wasiteke michakato huru ya tume ya uchaguzi, michakato ya kiraia, ya kidemokrasia, ya kikatiba. Hiyo ni wito wetu. Watakapo, kwa lugha za vijana, wakiatimba, tunafuatilizia kama nilivyosema, tukiona wanakwenda kinyume, we will do the needful, tutafanya kinachohitajika kufanyika. La pili, wito wetu kwa tume ya uchaguzi, tunawaomba sana tume watafakari upya namna ya kuwashirikisha wakuu wa wilaya na mikoa katika michakato ya uchaguzi. Kama nilivyosema, hawa ni wanasiasa na ni wajumbe wa kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Hakuna mahali kwenye sheria ya uchaguzi inawapa nafasi viongozi hawa, lakini karibuni tumeshuhudia, inaonekana wazi wameupora mchakato. Sasa tume watafakari, wakuu wa wilaya wamekuwa wakionekana wakiingia kwenye maeneo ya uandikishaji, wakiingia wakitoa amri, na jana tulimsikia mwenyekiti Jaji George Kazi akisema kwamba kama we ni observer, kazi yako ni kutizama na kuondoka, sio supervisor, hutoi maagizo. Sasa wakuu wa wilaya, ukisoma kifungu cha 16 cha watu wanaotakiwa kuwepo kwenye eneo la uandikishaji, wameelezwa wakuu wa wilaya wanaingia kama nani, kwa sababu kama hoja ni ulinzi na usalama, kama hoja inayotumika ni ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya kwenye zoezi la uchaguzi kwenye maeneo ya uandikishaji hawafanyi kazi hiyo. Sheria inasema wazi, ukisoma kifungu cha 16 kinasema wanaotakiwa kuwepo kwenye eneo la uandikishaji ni afisa uandikishaji, karani wa uandikishaji, sheha, wakala wa uandikishaji, muombaji, mtu anayemsaidia muombaji, mwangalizi aliyeidhinishwa na kwa maandishi na tume, mjumbe wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi, askari polisi au afisa yoyote wa usalama. Wakuu wa wilaya sio maafisa wa usalama. Tunaelewana vizuri? Katika kituo cha ulinzi, kituo kwa ulinzi. Sasa kama mtu mkuu wa wilaya anaenda kwa kofia ya mkuu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, sheria ya tume inasema wanaokwenda pale ni polisi au afisa wa usalama atakayekuwepo kituoni kwa ulinzi, na mwingine ni mtu mwingine yoyote atakayeidhinishwa na tume. Sasa hawa wameidhinishwa kwa roli gani? Maana tunawaona wanaingia, wanatoa amri, wanakamata, wanaingia na mavikosi na nini. Tujue tume, tunaomba watupe ufafanuzi. Tunawaona hawa na indhari tunayowapa tume ni kwamba hawa wana clear biased interests ya siasa. Hatuwezi kuwategemea kusema kwamba hawa ni viongozi wa serikali. They have a clear biased interest. Ni viongozi wa wilaya, lakini at the same time ni wajumbe wa kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hili tume tunawaomba sana, wito wetu kwa tume watusaidie, wafikiri upya. Maana tunawaona wakuu wa wilaya wana beji ni za nini, na nyinyi waandishi muulize ni nani wanaingia kama observer, na kama wanaingia kama observer, mwenyekiti alishatoa maelezo, kazi yao ni kuangalia na kutoka, sio kutoa amri, sio supervisor.
Wito wetu mwingine kwa jeshi la polisi, tunawaomba sana jeshi la polisi. Tunajua katika matukio haya ambayo tumeyafuatilizia wamekuwa kwa kiasi fulani wameonyesha weledi, lakini tunawaomba sana na kupitia kamishna wa polisi Zanzibar wajiepushe, hawatake ma OCS na OCD na RCOs na maafisa wengine wa jeshi la polisi wajiepushe kupokea maagizo haramu ya wakuu wa wilaya na mikoa. Wanayo nafasi hiyo ya kuyakataa amri, watii amri zilizokuwa halali.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.